Mwenyezi Mungu, pengine leo tusingekuwa tunafanya mkutano wa waandishi wa habari tukiwa na tumaini la kufuzu kwenye kundi letu, kama si upendo wake Mwenyezi Mungu. Na hii wanayanga tuielewe, si watu wote duniani Mwenyezi Mungu huwa anawapaga nafasi ya pili kwenye maisha yao. Sisi Mwenyezi Mungu ametupa second chance ya kujiuliza na kufanya vizuri. Si kila mtu anapata baraka hiyo. Si kila mtu kwenye maisha anajaliwa nafasi ya pili kwenye jitihada zake. Sisi kama taasisi hatukuanza vizuri Champions League. Tuko leo tunakwenda mchezo wa 4, tuna pointi 1 na ni wa mwisho kwenye kundi letu. Narudia tena, kama si upendo wa Mwenyezi Mungu ambao yuko nao leo hii, pengine safari yetu ingekuwa imeshakwisha. Huo ni ukweli ambao uko mbele yetu.